Utumie baadhi ya vile vitu kwa ajili ya kufanya nini? Kusustain maombi yako. Kila wakati tutakuwa anakuja. Paulo alikuwa anakuja kila siku, anatokea. Anasema Bwana uniondolee huu mwiba. Bwana uniondolee. Mungu akasema neema yangu inakutosha. Sawa? Na mara kadhaa Mungu atakuwa anabadilisha. Yaani akiondoa hiki analeta kingine. Usifikiri tutakamilika mpaka siku tunakufa, no. Yaani ukipata hiki, hiki ndo kimesimama, unasema ni heri lile la jana. Ili inaonekana imekuwa changamoto zaidi. Na siku zote linakuvuta umwendee nani? Yesu. Hayakutenganishi na Yesu, yanakuvuta uje kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kila ukienda wewe, Mungu amejipatia mtu ambaye sio mpeleka matatizo, mpeleka manukato. Kwa hiyo katikati ya huduma ya manukato, manukato yale hayatoi na malaika, yanatolewa na wanadamu. Malaika waombi. Bwana asifiwe. Sio waombaji. Kama angekuwa waombaji wale tungekuwa sema relax tu, wao wanaomba. Anayeomba kule mbinguni kule yuko mmoja tu anaitwa Yesu. Soma kusoma. Yuko mwombezi mmoja anaitwa Yesu. Ni huyo tu basi. A chief intercessor. Mwombezi mkuu anaitwa Yesu. Amekaa kwenye kiti cha enzi. Na right angekoma siku moja maombi, dunia ingegharikishwa within a fraction of seconds. Angeacha tu maombi. Yesu. Ni Yesu tu anatusustain. Bwana asifiwe. Kwa tunapokuwa tunaomba inakuja kuibuka kitu. Angalia katikati ya hii malaika wanazunguka pale. Ghafla maombi yamefika. Maombi yanasema karaboshekerababosa. Huyu anayenena kwa lugha hajui anaomba kitu gani, lakini inaenda harufu ya manukato. Bwana agiza malaika zako waje wazuie ajali. Bwana agiza malaika zako waje wazuie mauti. Hiyo ndio harufu inaenda na ile kunena kwa lugha. Bwana asifiwe. Wewe unasema lazima ujifunze kunena kwa lugha. Usipokuwa mnenaji kwa lugha, wewe ni mbinafsi sana kwenye maombi. Watu wasionena kwa lugha, they are very personal, binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ile ubinafsi kila ukija, mimi kwanza. Ile selfishness. Sawa? Selfishness, ubinafsi. Yaani unataka upate kwanza wewe, alafu wenzako ndo wanafuata. Asiye mbinafsi anataka wenzake wapate kwanza, yeye ndo afuate. Ndio tofauti. Sio kama hakuna mtu asiyetaka, wote tunataka, ila kuna mmoja anamtanguliza mwenzake anafuata. Roho ya kimungu, wenzako wapate kwanza, wewe ufuate. Roho ya kibinafsi, mimi kwanza, wenzangu wafuate. Na roho ya kishetani, mimi nipate, wenzangu wakose. Can you imagine sasa eh? Kama unayo ya kibinafsi au ya kishetani au ya kimungu. Yaani unataka ufaurugi wewe tu, wenzako wote wafeli. Unajua hiyo ni ya shetani sasa.